Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Fundi wangu nisuke kama unavyonisukaga. Si unajua mimi mambo yangu ya mtoko. Nataka unidamshi.
Wewe usijali, usiende saluni wakati saluni wenyewe nipo hapa mtaani.
Shoga vipi? Mbona kuwema huko?
Hatuelewi, maana sio kwa kwema huko.
Shoga, kweli leo nimeamini kama Mungu yupo kweli haswa.
Habari dada.
Salama kwema. Sasa hizi kwema.
Ah, salama. Ah, hapa sio kwema. Hapa ubaya tu.
Ubaya yake ni
Ah, ubaya wake mimi nimeibiwa bwana.
umeibiwa na nani?
Nimeibiwa na shoga yako.
Shoga yangu, shoga yangu gani huyo?
Shoga yako sio yule. Namba moja nayemjua wewe shoga yako. Mosi mosi hivi mfupi ndio huyo shoga yako. Kaniibia mimi tena huyo balaa. Yaani huyo wenyewe manake ategeki. Huyo shoga yako nuksi. Afai. Mbwa yule.
Shoga yangu yule ninajua mimi yule au mwingine? Maana yule hana hata sifa mbaya, sijawahi kumsikia tokea tupo shule, sijawahi kumsikia kama mwizi. Tabia yako yaanza lini?
Yaani ndio kwanza leo kwanza kukuona hapa kuonekanika kuwa umesafiri peke yako,
Na kweli mimi siku zote natembeaga peke yangu.
sababu siku zote ninavyokuona na kuona lazima mnakuwa mko wawili, mmoja anakwenda mbele, mmoja anakuja nyuma, au unatema mate kushoto, mate mmoja anafikia kulia.
Wawili
Sasa leo nakuona uko peke yako,
wawili, mbona siku zote natembeaga peke yangu?
namaanisha kuwa mlikuwa wawili, kwa sababu mara kwanza ulikuwa unalewa, sasa hivi nakuona kabisa uko timamu, alafu upo kiustazi, umepiga kofia safi dalizi.
Mungu yupo kivipi? Mbona hatukuelewi? Umeondoka hapo kwa kishindo alafu unakuja unasema Mungu yupo. Na maana siku zote ulikuwa hujui kama kuna Mungu.
Shoga, nilikuwa najua kama kweli Mungu yupo mwezi wa Ramadhani ile, lakini kilichonikuta mie, acha.
Imekukuta nini?
Sasa hivi
Salama tu.
kwema?
Sio kwema.
Kwa nini unasema sio kwema?
Sio kwema, wifi yako ndo anasababisha isiwe kwema.
Wifi yangu kivipi tena anasababisha mpaka isiwe kwema?
Wifi yako mwizi, mpolaji, yani jambazi.
Wifi yangu mimi kweli? Mbona nichanganye sielewi. Hivi wifi yangu huyu huyu ambaye namfahamu mimi ndo ana tabia kama hizo? Ah, sitaki kuamini kwa kweli.
Nilikuwa nalewa na alisababisha niache hii pombe na mtu anaitwa Atalimo. Mtu huyo ndio alisababisha mimi niache pombe, maana hata funga yangu kwa naona siendi vizuri kama inavyotakiwa, na vile vile nilikuwepo nipo kwenye funga afu singine nachukua mkabadi mtu, nikaamua hii funga jinsi inavyoendea sio vizuri. Na sitoshe hili neno mke wangu ananiambia sana, acha unavyokunywa kweli mruhusu kula daku, lakini usinywe hii pombe. Nikamwambia mimi lazima nile, maana muda huu ni muda wa kula, lakini ikawa inanizuru mpaka mchana, nikawa najiona bado haijatoka. Kwa hiyo nikaamua kuacha, na sasa hivi funga yangu kwa kweli inaenda vizuri. Nashukuru kwa hilo. Sasa hivi naswali saa 5 na nimeacha kwanza habari za pombe.
Yaani afadhalia wewe funga yako sasa hivi inaenda vizuri, lakini wewe ambaye uliomtaja wewe.
Yule umjui shoga yako kama mwizi? Yaani yule ndo kaanza, kama ulikuwa umjui ndo kaanza shoga yako yule. Yaani ana matatizo. Yaani manake kaniibia simu, kaniibia ufunguo. Yaani hapa nilipo hapa nipo kama chizi. Sielewi naishi vipi. Na huyu mvua mvua hizi ndo sielewi kabisa. Shoga yako anasema sio mwizi. Wewe haja kuibia tu huyo. Huyo mwizi vibaya tena hafai. Nyoko katika nyoko yule nyoko. Tena hafai. Najuta mimi kukutana naye yule. Yaani nikimwona yule naona kama simba mtu. Ndio hivyo shemeji, ndio hivyo. Yaani sina kitu, yaani mwizi. Hata hizi unaziona ngozi shemeji, kanipa msela wangu anaitwa Lolu. Na huyo naye alichezewa huyo. Sio mchezo, kanipa Lolu. Yaani manake huyo mwizi sijapata kuona yani.
Wewe amini usiamini, lakini wifi yako mwizi. Yani nyinyi mmeenda kuoa jambazi.
Isiwe yeye ndo jambazi wenyewe alafu namsingizia wifi yangu. Sielewi ujue. Maana mimi najua wanaume ndo wanakuwa majambazi sio wanawake. Wewe unakuja kuambia wifi yangu jambazi vikirahisi rahisi tu, inawezekana kweli?
Wifi yako ndo akashakuwa jambazi. Wewe amini usiamini, lakini wifi yako jambazi na mkabaji.
Nilienda kumkomesha hapa shekhe huyo aliyopita hapa, nilienda kumkomesha. Lakini mazozo niliyokutana nayo huko hatari.
Shoga yetu naye yule ushirikina. Hatari.
Inabidi aache.
Kusababisha kilingi changu nifunge kwa sababu ulikuwa unachoma choma vijusi, vikonokono, vidudu gani vidudu gani, kila kitu kwa kinakwenda kwa wakati. Lakini hiyo ndio kunasababisha mimi kilingi changu nifunge, na sasa hivi na hali ngumu ngumu ngumu. Kwa hiyo sitaweza hata kufunga sasa hivi kwa sababu hata kila kitu kwangu tabu sasa hivi. Futari tabu, daku yenyewe tabu, kila kitu tabu kwa kifupi sasa hivi.
Mwezi huu wa Ramadhani uko una kilingi?
Hicho
Hapo umenizidi kusema kweli. Kwa hilo umenizidi. Mwezi huu. Yaani mwezi huu mwezi wa Ramadhani kabisa una kilingi, unachoma choma vidusu. Hapo wewe umenizidi.
yani
Alafu ulikuwa unafunga.
Wewe usitaki kunivuruga na Ramadhani yote hii. Unajua hapa hivyo na saumu kali alafu nakutana naye njiani unaniletea mambo mengi. Mimi sikuelewi kama vipi wewe nenda zako na mimi niondoke zangu saizi asubuhi asubuhi tuanze kuchanganyana. Sasa kuanza kuharibiana siku tu saizi mapema yote hii.
Yaani nyinyi umeenda kuoa mwizi, yaani mpolaji, jambazi, mkabaji. Wewe si uamini, utaamini tu. Sasa mpaka siku akija kukukaba ndio utaamini wewe.
Eti anikabe. Huyu vipi huyu saizi kuongezeana saumu?
Afadhali nikutane na panyarodi kuliko kukutana na huyo. Yaani huyo ndo afai kabisa. Kwa hiyo shemeji ndo hilo bwana. Sitaki kuongea sana, muda unaenda.
Kwa kijana utakuwa unavuta bange. Na mwezi wote wa Ramadhani huu bange na kuzingua hiyo. Niache niondoke zangu mie.
Sawa. Usiyejua ni kama usiku wa giza. Utakuja kunikumbuka shemeji. Sawa, mimi navuta bange lakini ndo na wewe kuambia maneno yangu ndo hayo hayo. Sawa, mimi naondoka.
Sawa, kwa heri.
Shemeji, afadhali nilivyokukuta.
Sawa shemeji yangu, kuna nini tena?
Shemeji, mimi mwenzako nimeibiwa.
Umeibiwa nini na nani?
Mimi nimeibiwa na mpendo wako.
Wewe mpendwa wangu, huyo mume wangu, yaani mume wangu mimi akuibie wewe?
Sio mumeo, yule rafiki yako kipenzi.
Aya, yule shoga yangu kumbe.
Huyo huyo.
Shoga yangu yupi akuibie wewe? Alafu wewe mtu wa pili mnaletea hizo taarifa kama shoga yangu mimi mwizi. Mbona hana tabia hiyo?
Yaani ingekuwa mimi hicho kikilinge. Wewe umekifunga, ingekuwa ningekichoma moto. Mwezi huu wa Ramadhani. Hapo ulizidi neno.
Unaniambia kuwa ungelikuwa wewe moja kwa moja ungekuja ungepiga moto kilinge chenyewe. Sio kweli, kwa sababu wewe mwenyewe si ulikuwepo komba. Sasa mbona watalimo baada ya kufika hajachukua chupa zenyewe akapiga moto akafanya hivi akafanya hivi, amekusilimisha kama alivyonisilimisha mimi, na mimi nimeacha na wewe pia umeacha.
Sasa basi.
Ndio.
Mambo yote tuyaache.
Sawa.
Wewe umefungwa kilinge chako na mimi nimeacha kunywa pombe.
Nimeshaacha. Mimi nimeacha kabisa.
Sasa basi, kilichobaki bidi kutubu tule msikitini.
Kama mimi mtu wa pili, basi ujue kabisa kwamba huyo shoga yako yenyewe ni mwizi.
Sina imani na hilo, ila nitalifanyia kazi.
Mimi maneno yangu yalikuwa hayo tu. Hata hivyo mimi naondoka.
Haya shemeji, kwa heri.
Haya, mimi naondoka.
Haya shemeji. Hii itakuwa ni kweli, maana shoga hivyo mtu wa pili analetea taarifa za wizi. Hebu kwanza niende kwake.
Karibu shoga yangu.
Asante za saizi.
Vipi shoga yangu?
Poa za saizi.
Sawa, vipi hali?
Salama tu za kuamka.
Safi za nyumbani.
Leo kama unatoka.
Nilikuwa naenda sokoni mwenzangu nifanye mambo. Najua tena watoto wapate kulauka.
Shoga yangu nimekuja mara moja tu. Kuna maneno kidogo nataka nikwambie.
We. Haya, ngoja tuchukue mkeka basi. Karibu shoga yangu.
Haya, asante.
Karibu katika mkeka.
Haya, asante.
Ehe, nipe ubuyu shoga yangu. Ehe, nipe ubuyu shoga yangu. Lakini unasikia una ubuyu.
Kuna taarifa shoga yangu nimepata, sio mzuri kwako.
Ndio. Taarifa gani shoga yangu ulioipata?
Taarifa zenyewe zinahuzunisha kidogo.
Wewe niambie, ni za kwangu hizo.
Sawa, nimekubaliana na hilo. Ila mimi sasa hivi nguo zangu chafu hivi unaona zinauzwa hata kidogo. Hazistahili kuingia msikitini kwa jinsi gani nilivyokuwa.
Hata kama hujaingia sasa hivi, ila sasa hivi kuanzia sasa hivi amidi twende msikitini, takuwa kwa kila siku na kupitia tunaenda msikitini kwenda kuswali.
Sawa, hiyo haipingwi. Ila sasa hivi mimi naendelea na habari zangu, wewe utakwenda, mambo yote yatakuwa sawa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Msikitini nitakwenda. Atatia wepesi.
Nashukuru na yule jinsi alivyo, tujategemea kusema kweli kwa hali yake alivyokuwepo.
Kama tatubadilisha kufikia hivi.
Kwanza yani yule mtu wa ajabu. Nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo usikose kesho na kupitia muda saa 2.
Basi sawa. Haya, sawa sawa. Haya.
Naeka hapa. Naeka hapa goli. Goli. Hapa mita nisha kufunga. Umefunga? Sijafunga. Mimi mdogo nimefunga, wewe kubwa zima, mimi nimefunga. Sasa kila mtu kama amefunga au hajafunga, kila mtu kivyake, sio lazima kufunga. Wenzako anafunga kwa ajili ya Mungu. Kesho mimi nafunga. Unaongea maneno yote kwa sababu nimekufunga.
Sawa shoga yangu, bora nikwambie tu, manake hata kama sipokuambia utayasikia mitaani.
Ndiyo shoga yangu.
Shoga yangu, una sifa mbaya mitaani.
Yepi tena shoga yangu?
Shoga yangu, nasikia mwizi, unaiba wewe.
Mie huyo?
Ehe, unapanda juu nyumbani kwa wenzio, unaenda kuiba. Unatoka hapo barabarani huko unapola, unakaba watu.
We.
Shoga yangu wewe, kila mtaani wanakujua wewe kama wewe mwizi na mkabaji.
Hivyo shoga yangu, unaponiona hivyo mimi nitakuwa mwizi? Toka watoto tunacheza mimi na wewe, uliwahi kupata taarifa ya wizi? Niangalie jinsi nilivyo, ninafunga, ninavaa nguo za heshima. Hivyo mimi nitakuwa mwizi shoga yangu? Unajua watu wananichukia sababu mimi Makonde, ndio maana watu wananichukia. Unajua asilimia nyingi watu wa Makonde hawapendi na hawapendi maendeleo yao. Sasa ukiyasikia, umeona sijui na ukiyafikiria kweli shoga yangu utakuja kunitenga. Wewe mimi tabia hiyo shoga yangu mimi sina. Hivi ningekuwa mimi na mwizi, si ungeniona makovu? Aliyokuambia shoga yangu huyo muongo. Unataka shoga wetu ufe.
Oya, mbona hivyo?
Imekuwaje? Hivyo nini kwani?
Shoga yangu mwenyewe taarifa nilizosikia zile, nikasikitika sana kuwa yeye kama yeye mwizi. Sijawahi kusikia hata siku moja tokea tunasoma mpaka sasa hivi, sijawahi kusikia umeiba penseli wala umeiba daftari la mtu. Lakini nikaja kusikia taarifa hiyo, mwenyewe nikahuzunika.
Hiyo shoga yangu ndo dunia. Wahenga walisema, maona sijui, ulimwengu shujaa, dunia ada.
Shoga yangu mimi sijakuja kukaa. Kwa vile nimekuletea taarifa tu hiyo ya wizi, na mwenyewe umehakikisha sio mwizi na mimi nimehakikisha sio mwizi shoga yangu.
Ndio.
Nimekuja tu mara moja naondoka.
Oya, vipi? Vipi? Wewe vipi kwani? Vipi kwani?
Vipi kwani? Mbona wewe uelewi hujui kama mwezi Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani vipi? Nini sasa kwenye jambo?
Wewe mbona mbishi kuelewa? Mbona uelewi?
Sio kama hivyo wewe. Oya, oya. Sio kama hivyo.
Aya, karibu shoga yangu. Nashukuru kuja kuniambia maneno mazuri. Karibu tena, urafiki wetu endelee. Karibu shoga yangu.
Haya shoga yangu. Ah, shoga yangu, nilikuja tu kukuombea, hata hivyo naondoka nyumbani kwangu.
Kwa heri. Ah, shoga yangu nisubiri, nilikuwa naenda sokoni hapo. Mradi nini tufuatane.
Haya.
Ngoja nifunge mlango.
Mkeka huo.
Manake ukiwacha hapa watu wakipita hapa. Tuondoke shoga yangu.
Haya shoga yangu.